Wewe siku mbili sasa hujanipa chochote, sijambulia chochote, sijadabangula wala nini, unalala tu. Ah.
Yaani mwanaume una akili vizuri? Unahisi umri wangu mimi wa mazoezi? Yaani kuna muda hata nikinyosha mkono hivi nalia kuchu kuchu kuchu. Hata lolote mwili wangu hakuna. Baba naomba uniache, umesikia? Mimi sina mwili wa jimu. Oho.
Poa, nisikilize, mimi hata sio kwamba eti labda na nani sana. Kidogo tu, yaani kidogo tu nakuacha. Kweli serious.
Sio kama kidogo, jionee huruma mwanaume wewe. Kuku mwenyewe anakula kwanza mchana ndo anampata demu wake. Sisi mchana ndo tumekula mandazi mawili na freshi za 100 100. Elewa hilo. Usiku hapa nyewe tujaa tuna njaa. Kama unifie kifuani baba sasa kukaenda mimi. Oho.
Sasa mimi nakufaje kinyonge hivi? Poa, nisikilize, mimi siwezi kufa kinyonge. Wewe hujasoma sayansi. Mwanaume anakufa siku 6 kama ajala. Mwanamke anakufa siku 7. Sasa si hata hatuna siku 3, tuna siku sijui 2, sijui 1. Siwezi kufa kizembe hivyo. Bado tuna nguvu nguvu.
Sijakuelewa bado. Nakuona unasikia baridi eh? Shika baba. Usigombaniane, shuka. Jifunike, umesikia? Usiniguse. Nakuchukua kisu na lala nacho.
Koma nikazia.
Sitaki kuguswa mimi mtoto wa watu. Mwanaume gani wewe? Ah, siku mwema.
Sasa bah, kulala na mwanamke usifanye chochote ni unyonge. We.
Kumbe unijui vizuri mimi. Sitaki ujinga, sitaki. Umesikia mpumbavu? Kaa nje. Sasa ngoja mimi nitoke nikavae pensi nikavae na shati. Wewe unajifanya mbakaji wewe. Maana kwa hivi mimi hata sijiamini. Mtu na hivi na kanga unasikia joto, mwanaume mwenyewe mbakaji.
Unaona? Njoo basi hata unisindikize nikachukue sheria mkononi.
Chinga boy. Oya.
Kama nimetoroka Mirembe.
Kula chuma hicho nani.
Cheki, unyama mwanangu, unyama, unyama.
Business hiyo kaka.
Sema unyama ni upenda. Umeitoa wapi?
Yep. Nimenunua tu kwa ile gaga na hiyo amenirusha tap, nikapima, sema nikaona tu wacha niwamalize, nikawapatia lao safi. Huu ni mpigo zangu kwanza nazo hizi tatu. Hii hapa ina zake pacha wake, afu hii nani?
Sasa mbona imekuzidi urefu?
Amna 21 hizi ziko tatu. Hii hapo kuna hii za tu hii za lawani iko nyumbani, hii za asili kana ngoja niuze.
Za asili.
Wacha niuze. Sasa naisha tutu kama za asili wacha niuze.
Okay.
Wafaidi walimwengu. Clear chap chap. Vaa hiyo.
Okay. Okay, anyway, bei gani?
Hapo bei sana bure. Wewe tu nizulumu mimi. Nipe 7,000 hiyo, labda kwa mimi ninunue 9,000 nizuge mimi.
7,000? Ndugu yangu hata kama unyama mkali hivi lakini 7,000 mimi sina. Kule 4,000.
4,000 nizulumu mimi, nizulumu. 7,000 nipe 7,000 nizulumu mimi, nizulumu. Mimi najitolea nizulumu 7,000 nizulumu.
Kule 4,000 ndugu yangu, maisha tunasaidiana ndugu yangu.
4,000 uongo. Basi sawa. 6,500 nizulumu mimi. 6,500.
Sikia, kula 4,000.
4,000? Nipe 6,000. Au 500 kata, nipe 6,000.
Kula 4,000 ndugu yangu, maisha magumu tunasaidiana. Sasa hata kazi sina, mimi chinga vile vile.
Nipatie 6,000 basi.
Ni stili ndugu yangu, maisha magumu sielewi. Na hapa nilikuwa naenda zangu kuchukua mzigo pale.
Basi nipe 500 na 950.
Okay.
5,000, sio 500, 5,000 na 950. Ndio nichanganye vibaya.
Okay, family life. Chukua 5,000.
5,000? Kwa nipe 5,400, 5,050.
Chukua 5,000. Chukua 5,000 ndugu yangu, maisha magumu. Wewe mwana kitambo, dalali mzoefu.
Afu mbona leo ofisini mbona hujafungua?
Mi leo sina mudi.
Au hujafungua, hujaona moja?
Sina bidhaa, nilikuwa naenda kuchukua mzigo alafu niingie kazini.
Chinga boy.
Uhakika lakini amani.
Amani tele.
Naona na mashaka wewe.
Sasa acha ujinga, sio mashaka. Cha kuzingatia sasa. Hiyo t-shirt mtu yote ataka kuuliza, umenunua zako Dubai, umenunua zako maduka makubwa. Usije ukasema labda amekuzia ni unakuwa unajishusha hadhi. Wewe kubali kuzia mtu wa mtaani. Sema nimenunua Dubai, nimenunua Dubai. Wewe kazi yako inabidi ujibrandi, kazi yako ya kujibrandi.
Unafikiri kila mtu ana mradi kama kwako? Ule mradi mkubwa, kwa hiyo inabidi kazi yako jibrandi. Unaambia nimenunua Dubai. Nimenunua wapi? Watakuzoea chinga boy.
Hujayanua hii kweli?
Amna sijanua.
Maana nimekuwa na mashaka eti Dubai si Dubai, Dubai unaenda kununua nguo.
Amna Dubai. Chinga boy nenda Dubai.
Mimi na Dubai wapi na wapi?
Chinga boy.
Haina noma ndugu yangu.
Kwa biashara, maliza biashara.
Hivi wewe mwanamke mbona ubadiliki? Shari shari hazisaidii, hazijengi wala hazikufikishi popote. Yaani juzi mmegombania na majirani umeme, leo unagombana umeenda kuchukua makoko unamwaga chooni. Sasa unamwaga chooni afu usafi, we mvivu kufanya usafi. Sasa unataka mimi niishije na majirani zangu?
Baba na usinichanganye, umesikia? Wanakuja kuletea wewe kesi na baba mwenye nyumba. Kwa nini wasiniambie mimi mwenyewe? Alafu sikiliza. Yaani umenitoa ndani, umenitoa pa nje, mimi nikajua na vitu vya muhimu vya kuongea kama mambo ya chooni. Kama mimi sijui kufanya usafi. Chukua ndoo za chooni, sabuni, brush, kafanya mwenyewe usafi, usinichanganye. Na sasa tulikutibwana.
Usininyoshe mikono, nitakupiga wewe.
Hebu nipige, bado tunapigana. Unipige nini wapi tena wewe? Usinichanganye, umesikia? Mwenyewe chizi kama chizi wengine. Ho ho.
Oa, nitakufumua makofi sasa hivi na kubonda sasa hivi.
Oi. Sielewi. Nikiwa nje nasikia sauti anakalipa huyo. Nikiingia ndani anakalipa wewe. Au ndo teknolojia.
Poa, nisikilize ndugu yangu. Nitakuja kumfumua huyu, nitakuja kwenda polisi mwanangu, utakuja kunifuata.
Mfumo ufumuliwe. Eti polisi. Polisi labda nje nikutoe. So labda nje nikutoe ndani, sio kutoa polisi. Polisi ndamtoa huyu, sio wewe. Wewe taifa litakashatangaza mtu amepigwa vibaya mno huko ndani. Ndani.
Na wewe kuna tumekuleta au tamaa.
Ah. Wakishua. Na amesha kabaiki hapa. Akaingia ndani akasema. Ah, yenyewe nyumba yenu nzuri wakishua. Ah. Yenyewe mapaka jirangi. Hii rangi nye rangi shilingi ngapi? Bei zetu zile za 3,000 rangi hizi. Sasa shemeji songea sana. Cheuletea ka 2,000 kako ka t-shirt. Nimeka change kabisa kwa hela.
Katisheti.
Kisheti, yani nimemtuma visheti, kakosa visheti kaniletea hela yangu. Asante, umesikia eh? Asante, Mungu akubariki eh. Kumbe shemeji sio mjeuri wewe.
Amenishusha mpaka imefika 2,000.
Kwani visheti shilingi ngapi na wewe hivi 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 2000 kama hamna basi nitaenda kununua mwenyewe na mume wangu.
Sawa.
Mume wangu shika au basi.
Umeniona shemeji anisifia, umeniona nimezingatia engo.
Shemeji sasa hivi umejipata mpaka umenyoa na nguo umenyosha jipasi.
Nimepiga kiwi kichwani.
Ah, sema mwanangu ulivyonyoa umependeza, umekuwa kama yule dada yako wa Burundi yule. Ah, baridi, baridi Burundi.
Basi unamtaka dadake mwanaume malaya kama nini? Kumbe unawataka. Sasa wewe dadake au unamsifia na kuhusu nini?
Anamtaka.
Unamtaka, unamweza.
Namtaka.
Hela yenyewe una, mashako yenyewe maseki na bado.
Anamtaka, anamtaka shemeji.
Umalaya tu.
Pandisha moto, pandisha moto.
Na yeye kuhusu ondoka huko na mambo yetu ingia na kuhusu nini? Kisha ambeka tuna pesa, kihelehele tu kama refu kapuza moto. Habari za kijingajinga mimi sitaki. Kama ukopo una ni kusuka ungeniambia. Mimi ndo asubuhi ngoko zangu moja hapo kusuka unaekea mgeto wako unaondoka zako. Unaniambia nini? Kama ukopo una na kusuka ungesema mama ndugu zangu kwangu nioshe vyombo. Na ndo asubuhi asubuhi nakuja hapa unaniita pumbavu. Ushoga huo mimi siutaki. Ndio nishaka jikataa. Usinichanganye.
Dada karibu vubanio, vueleni, vusheva, vuchupi vya watoto.
Kakangu samani. Sogea hapa kidogo. Samani lakini.
Bila samani.
Hiyo t-shirt umenunua wapi?
Ah, t-shirt kuna dogo kaniuzia.
Lini?
Juzi juzi tu.
Shingapi?
Niuzia 5,000, sio hela nyingi.
5,000.
5,000 kwani dada kuna baya?
Hakuna tatizo. Mimi la kuna vitu vyako sina. Hapa nimekuja kwa jikosho wangu kuja kusuka. Yeye mwenyewe sijamkuta. Cha msingi beba dude lako ondoka siku nyingine.
Da. Nunua hata vusheva dada. Kwa 500 tunauza hela ndogo tu.
Jamani sheva mimi nanyolea nini kakaangu? Mimi nasuka. Sheva yako nanyolea nini? Chukua sheva yako mwenyewe, jinyolee hivyo vindevu vyako vimsumari.
Basi samani hata vubanio.
Kwani kwa mimi nanyolea za kubana kaka, si nimesuka hapa tano kichwa au usioni? Hebu naye ondoka usiniharibie siku hapa.
Basi samani. Chanu.
Jamani, nimekwambia na shida chanuo jamani, fundi wangu mwenyewe anachanuo. Toka.
Basi sawa baadaye. Vuchupi je?
Nikwambia sijavaa chupi, nimevaa chupi na penseli hapo umeliona eh? Kwa hiyo sina za kuvaa chupi, naomba uondoke. Kama mchawi.
Basi samani naondoka.
Kwani nilikuita?
Nitakuumiza, umesikia wewe? Sijazaa mimi hapa sijalea. Oho, mtu mwingine kama michizi huko amevuruga huko na maisha yangu kuna vuruga mimi mwenyewe penye nishavuruga sieleweki hapa. Na kurushia mawe mpumbavu. Nengeneka hivyo hivyo raundi ya mwisho hii. Tugana majengo ya serikali na hospitali na magerezani. Wenzaya! Wenzaya! Fanya haraka toka nje.
Kuna nini jamani, lako si nimeko
Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. T-shirt langu umeuza shilingi ngapi?
bokujelo.
Eti bukujele, unajielewa vizuri? Yaani nguo yangu mimi umeenda kuuza shilingi 5,000. Tulia hapo hapo. Hata hapo una kilo umejifanyia mjanja, mimi umenipa 2,000 umechukua 3,000, si ndio hivyo? Mazingira yako mazingira yangu.
Yaani pale mimi
Usiniambie yani pale. Alafu mwenyewe unakuzingatia yako kichwani mwenyewe umenyoa vizuri, ndala mpya, nguo kwa dobe kupigia pasi, si ndio hivyo eh? Mm? Baba, mimi na akili zangu timamu, hiyo nguo umeuza mtaa gani?
Tandale
Eti Tandale. Yaani wewe nguo yangu mimi na kumuuzia chinga, si ndio hivyo? Yaani chinga anapita barabarani, mume wangu akiona ile nguo na ndafutia vita mimi nyumbani. Baba sikiliza. Mwana huu mguu nimekuja kiheli tena kishali. Nataka nguo yangu. Nataka t-shirt langu. Nikija raundi nakuja na sura hizi.
7
Sura hizi.
4
Hizi nne umesoma shule ya msingi shule gani?
akielimu.
Akielimu baba. Nikija raundi ya pili nakuja na sura mbili. Nataka t-shirt langu. Mume wangu akiliona huko mzigo wake huwezi kuuvumilia.
Lakini nimwambia usiye Tandale kwa tumbo, ukizua sana umefika Bagamoyo basi ukusije Buza.
Baba, mimi usiniletee sura ya huruma, umesikia? Mimi t-shirt langu nalitaka. Unanipa lini?
Hapo mimi sijui sababu yule muda wote utamwona Tandale yuko Kenya, yupo Uganda. Sasa ondoka ondoka.
Mtoto wa kiume jikaze, naondoka. Nikirudi nataka nguo yangu.
Nzala,
Njaa mdogo wangu nitakukula.
unaumwa nini?
Sio kukula hivyo, mshamba naza ujinga tu.
Mwanangu mimi naona nifate tu ushauri wako, mwanamke ni muache mwanangu. Mimi hata simuelewi.
Bora mwache, bora mwache. Mimi nikwambia, nini ukataka mimi mbaya, ukataka mimi sio mshauri. Basi basi, achana mimi. Mimi sio mshauri, mimi nimeshinda basi. Mimi mjinga, mimi mpumbavu, mimi mtukane, mimi mpumbavu. Mimi na ushauri, mimi mpumbavu sana, nimekubali, mimi mpumbavu. Basi nikushauri, mimi mpumbavu.
Mwanangu, yani tangu nikutane na mwanamke, tangu nimuoe, nimefukuzwa kazi kasababisha yeye, nimegombana na ndugu zangu kasababisha yeye, majirani ugomvi ni yeye, zamu za usafi hataki hata kuambiwa. Haya, ukiacha hilo, mwenye nyumba juzi kamtukana hadi mwenye nyumba kaja kuomba hela yake. Tumetoka hapo tena kanichonganisha na watu mtaa mzima, na bado anazidi kuuza vitu vyangu. Sasa huyo mwanamke jambazi hilo.
Future life hajakaribia. Sasa mimi nikwambia umeshafika 22 kuharibia. Ila mimi 23 kupigwa.
Hawezi kunipiga.
Sasa kupiga, siku nimekuja vidole vimejichora hapa, ulilalia mkono wake.
Kile kibao nililala hivi usiku nikajilalia bahati mbaya.
Wewe bahati mbaya yake kimejichora kabisa, imepigwa ile. Sasa alikuwa na wazazi mbao pia kibao. Ndugu yangu mwanamke mimi sio kwambia mwanamke hataja kuua mjinga wewe. Nakwambia kila siku acha naye. Kwa nini? Kwa nini? Acha naye.
Tatizo kila nikitaka nimbwage ananiganda, analia, namuonea huruma. Mimi naona anachanganya make vitu vyangu anauza.
Hapo kuna kuuza. Simsingizie sana, mwenyewe unahusika.
Yaani unahusikaje?
Mimi nisema kweli nahusika kwa sababu nimeuza vitu vyake vingi. Nimeuza ni t-shirt yako leo naiona gari t-shirt fulani hivi ina maandishi hapa tunaona hamna ndani 15,000. Maandishi hapa na hapa naiona. Ile niliuza. Niliuza na kuletea pale na mletea pale hela akasema t-shirt tu nini, nakwambia t-shirt ni t-shirt. Ndio niliuza t-shirt nikampatia. Pia nani ile simu yako ile ya kupiatile. Nao niliuza. Niliuza sema ni aliniambia nimuuzie 5,000 tu apate hela sio ya chakula sio ya kusuka 5,000. Mimi nikasema 5,000.
Mbona kama nani? Mimi sema niliogopa sababu huko alishika moto, huko alishika bunduki. Kaza hichi ndio chombo, maana yake ndio chombo cha moto au sababu niliogopa sababu alinitishia hata wewe ungekubali kwenda kuuza. Umeona? Kwa hiyo nikauza, afu nikauza kwa yule jamaa ambaye jicho moja, amficha jicho moja. Sijui ulimuona wewe ulienda kwake, sijui ulimuona. Yule jamaa ambaye hapa wenzake anaweka hapa sigara, yeye anaweka pakti hapa sigara. Alafu hapa wenzake anaweka stick, anachomeka sigara. Sijui ulienda, sijui ndio ulimkuta siku ile.
Kwa mwanangu simu yangu umeuza au sio? Mwanangu umeuza simu yangu, si ndio?
Sasa mi nilikuwa nauza kwa sababu yeye ametaka niuze.
Ndo kaamua uuze simu yangu, sio?
Ndugu yangu, niuze kwa sababu yeye amesema niuze. Sasa mimi ningefanyaje?
Nambwaga. So umesikia ndugu yangu? Baridi basi mimi ngoja nirudi nikaongee naye nimwambie atafute chaka aondoke. Baki mimi nishamchoka mwanangu.
Anyama.
Ah, nipe. Mfanye hivi sasa.
Tulia, unataka kupiga mabomu. Unaenda huko.
Sema nini mwanangu? Twenzetu basi nyumbani kwako ukanipikie. Unajua unajua kuroast masotojo manini. Ukipika gandizi ndo usiseme mwanangu. Yaani una balance pilipili nyanya kwa pilipili kwa mbali. Uzidishi wala upunguzi.
Unapenda vya wanaume? Unapenda vya kurostiwa. Utarostiwa mdogo wangu, unapenda vya wanaume? Utaka kuna menyu kuu. Utaka kuna menyu na wewe uwe chakula mdogo wangu. Sipende vya wanaume. Sio kama kuna menyu mdogo wangu. Sipende vya wanaume. Twende nikakupikie.
We mpumbavu nini?
Sio unapenda kupikiwa. Sio unataka kupikiwa.
Unaleta ujinga. Wasikia sasa. Basi nikopeshe basi 2000 ni nani?
Twende nikakurostie.
Mshamba nini? Nikupige.
Na kala hiyo.
Afu umenikumbusha, naomba simu yangu.
Kala nichanganya, acha nayo bwana.
Naomba simu yangu, naomba simu yangu.
Si familia. Si familia.
Sema kuna muda natamani niwe muuni nikuibie.
Unajua na wewe.
Oe mtoka bana, we vipi bana?
Hey, mimi siondoki baba, siondoki. Yaani ushanichezesha na yangu, umenimaliza, umenibidua bidua, sasa unanifukuza. Baba hapa mimi siondoki.
Wasikia nitakukata mitama, sijui unanielewa.
Yaani labda tupigane. Yaani tunapigana. Unifukuze niende wapi? Wewe unasemaje?
Kwani nasema basi
Wewe mimi siondoki, umesikia? Hey, usinichanganye. Zamani wanaume kibao kwa wanataka wenye magari yao wenye mavazi yao. Kina Keivan niko nakataa hapa kwa sababu kwa wewe fukara. Sasa hivi nimekuvumilia wewe maskini mla pumbo na kunifukuza mimi hapa siondoki.
unachukulia masiara kwa madude yako. Ah, sep, jikatae.
Lakini mume wangu vitu vingine si vya kumaliza tu ndani, tunafaidisha hapa majirani kina nani?
Wewe nitakuongea na nani? Wewe sikiliza, toka, toka.
Jamani mume wangu tunafaidisha majirani, angalia watoto mpaka wananiangalia mimi nita sura yangu nitaweka wapi mpe?
Toka basi, toka basi.
Mume wangu kia Mungu mimi sasa hivi, yani sasa hivi nako nafanya kazi chooni na deki ndani, hata kama huna hela mimi sikusemi, kweli hata maji mimi nitashindia kunywa.
Wewe unaumwa nini? Hem, toka, toka, toka.
Mume wangu mimi nimejirekebisha, sirudii tena mume wangu, nisamehe mimi. Baba yangu mimi nitaenda wapi baba mimi?
Wewe nyanyuka. Kwenu.